Unasema jana usiku ulitoka.
Nilitaka hewa safi, yaani nilitaka kupunga upepo.
Ni hatari peke yako.
Ni heri peke yangu kwanza kuliko kujinania tu ndani dada.
Hivi na huyo mumeo ndo anasemaje?
Hapo hapa tu.
Ulichofanya ni kizito, Yasinta.
Nilitaka kuokoa ndoa yangu.
Hivi itakuwa amekimbilia wapi na huyo mtoto mchanga?
Ndio na dereva wake mshangao.
Ndio.
Baada ya kwambia nimefanya kuokoa ndoa yangu, ndio na dereva wake nimefanya kuokoa ndoa yangu. After short end nimefanya kuokoa ndoa yangu, action.
Nilitaka kuokoa ndoa yangu dada.
Ndio na dereva wake. Ndio na dereva wake.
Ndiye alikuwa mtu wa karibu na ndiye mtu pekee niliyemwamini.
Sasa atakuwa amekimbilia wapi na huyo mtoto mchanga?
Sijui, na sina chochote ninachojua kinachomhusu yeye.
Pole sana.
Alafu dada, jana usiku wakati natembea tembea huku nje, kuna nyumba hapo nilisikia sauti ya mtoto akilia. Yaani akili yangu ilifika mbali sana. Yaani niliwaza mbali mno dada.
Oh, kwa mama Mtui. Yule mtoto wake wa kiume kuna mwanamke amezaa naye. Kwa hiyo yule mwanamke akafariki, akaacha mtoto mchanga ambaye ameletewa yeye kumlea.
Mungu wangu. Sisi wengine tunanyang'anywa watoto.
Oh, hapo kwa mama Mtui mtoto wake wa kiume amemletea mtoto kulea. Mzazi mwenzie ambaye amezaa naye yule mtoto amefariki uzazi. Kwa hiyo kale katoto ndo anakalea yeye.
Mungu wangu jamani. Yaani wengine tunaibiwa watoto, wengine wanakufa uzazi na kuacha watoto.
Mtihani wa Mwenyezi Mungu.
Ah, Mungu jamani. Alafu dada, dadangu kipenzi, kuna kitu naomba nihitaji kukwambia.
Kitu gani?
Dada, nilikuwa naomba asijue mtu mwingine yoyote huu mtihani unaopitia.
Yeah. Kwa hilo wala usiwe na wasiwasi mdogo wangu, sitaweza kumwambia mtu yoyote, hili litabaki kuwa moyoni mwangu tu. Sio jambo la kusema kwa watu. Usijali kwa hili ndugu yangu, wala sitaweza kumwambia mtu yoyote. Litabaki moyoni mwangu.